Wachezaji wetu, lakini hao wote walipokuja hapa Tanzania hakuna hata mmoja aliyepigwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Al Ahly Tripoli, tulisikitika, tukaumia ndani ya nafsi yetu, tukalia ndani ya moyo wetu, tukarudi majumbani na wao wakaondoka wakiwa salama. Lakini wao Al Ahly Tripoli tumekwenda kucheza nao nyumbani kwao. Asante. Hicho ni kigoma cha Karume Unstoppable. Kina umoto.
Bwana Uchebe, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru.
Bana, sisi tuko poa, sijui wewe.
Si alhamdulillah, tupo katika tawi letu, tawi mama la Karume Unstoppable, maeneo ya Karume. Kwa hiyo na leo hapa tuna kikao chetu cha wanachama, lakini kesho tutakuwa na uzinduzi wa hamasa Dar es Salaam mzima. Kwa hiyo uzinduzi utaanzia hapa katika tawi letu la Karume Unstoppable mida ya saa 2, na msemaji wetu wa CAF chini ya Ahmed Ali atakuwepo na baadhi ya viongozi wa juu watakuwepo hapa kesho saa 2. Tutaanza kuzindua ile hamasa ya kuzunguka katika jiji lote la Dar es Salaam. Kwa hiyo hamasa tumekabidhiwa sisi na uzinduzi unaanzia hapa katika Karume Unstoppable. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wanachama, wale wapenzi wa Simba Sports Club na wananchi wote wa Tanzania na waliopo katika jiji la Dar es Salaam na pembezoni mwa Dar es Salaam, basi wafike hapa saa 2 maeneo ya Karume Unstoppable, tuanze hamasa zetu.
Yes, bana, kabla ya kwenda kwenye hamasa, nataka utupitishe mbili tatu kuhusiana na mchezo ambao ulipigwa pale nchini Libya, lakini hasa kwa upande wa hamasa, kama ambavyo nyinyi mnataka kufanya hamasa, mashabiki wao kile ambacho walichokifanya siku ya mchezo, mara baada ya mchezo pia, lakini wakati pia mchezo ukiendelea.
Kwanza ule mchezo wa siku ya Jumapili kule Libya ulikuwa ni mchezo wa kifundi sana. Yaani makocha walionana na kila kocha alikuwa na mbinu zaidi ya mwenzake. Na ndio maana hata wachambuzi wa soka hapa Tanzania na nchi jirani walishindwa kuchambua ule mchezo kwa kutokana na mbinu za makocha zilivyokuwa mzuri. Ukiwaangalia wenyeji Al Ahly Tripoli, yani zile kutengeneza nafasi clear kabisa. Yani unaweza ukamlaumu mfungaji pengine Mabululu, pengine yule Mohamed Ekra, yani huoni nafasi ambazo za wazi walizozikosa. Ukija kwetu sisi huwezi kumlaumu Lionel Messi Ateba, huwezi kumlaumu Balua, huwezi kumlaumu Fernandez, huwezi kumlaumu Janjal Sau, kwa sababu hakuna nafasi ambazo clear kabisa unaweza kusema ametuangusha au amekosa goli la wazi. Yani ilikuwa ni mechi ya kiufundi zaidi. Ilikuwa kila mmoja kocha anaonyesha ubora wake, lakini pia imepelekea pia kuona zile timu mbili zina wachezaji bora. Yaani unajua mechi kenda kama vile kocha akatoa maelekezo, wewe mchezaji ukayafuata 100%, ina maana ni mchezaji ambaye umepikwa vizuri na ni mchezaji ambaye una uweledi wa mpira. Kwa hiyo hata wachezaji wa zile timu mbili unaona ni wachezaji wa daraja la juu, kwa sababu makocha wametoa maagizo yao na kila mchezaji ameyafuata. Na ndio maana nikasema hapo mwanzo ni mchezo ambao ulikuwa ni wa wazi, lakini ni mchezo ambao ulikuwa mgumu kwa maforward wa pande zote mbili. Lakini niwapongeze mabeki wa pande zote mbili, niwapongeze magolkipa wa pande zote mbili. Kwa hiyo mchezo kama mchezo tuliona ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo bora kabisa, na ndio maana hata chama cha soka barani Afrika CAF kuupa mchezo wenye hadhi kubwa ule mchezo siku ile. Katika mechi zote zilizochezwa za klabu bingwa pamoja na za shirikisho, CAF wao wameuchagua mchezo wa Simba na Al Ahly Tripoli kuwa ni mchezo bora kwa mzunguko ule wa kwanza. Lakini pia ndio mchezo ambao ulioangaliwa na mashabiki wengi Afrika, lakini ndio mchezo ambao uliingiza mashabiki wengi katika uwanja. Kwa hiyo yote kwa yote, kama sisi wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, tumefurahika na kiwango cha timu yetu, lakini pia tunampongeza kocha wetu kwa ujuzi alioonyesha kwa vijana wake. Kwa hiyo kwa mpira chini ya uwanja tunauona ulikuwa ni mpira mzuri na tunafurahi kwa kiwango kile. Lakini ukirudi kwa yale tuliofanyiwa, ni kwa kusema kweli ni tumefanyiwa mabaya, lakini ni kutokana na mashabiki wao kujipa matumaini ya 100% kama ule mchezo wataondoka na ushindi. Wameona wamewekeza katika klabu yao, wamenunua, wamechukua wachezaji wakubwa, lakini pia bajeti yao ni kubwa, lakini walitarajia kwa 100% Kama Simba itakwenda pale katika jiji la Tripoli na kwenda kupoteza mchezo. Kwa hiyo mashabiki walikwenda pale na matokeo yao, na ndio maana kile kilichotokea hawakukiamini. Kwa hiyo wakafanya vurugu, lakini wanakuja Dar es Salaam, wanakuja Tanzania. Sisi mashabiki wa Tanzania kwanza tujue tuna kombe letu, yani tuna tunzo yetu ya mashabiki bora. Mashabiki bora, hii tunzo ya ushabiki bora hatukupewa tu kwa sababu tunaujaza uwanja, hatukupewa tu kwa sababu tunajua kushangilia. Yani ukiwachukua mashabiki wa Tanzania, wa Simba, wa Yanga, wa Azam na mashabiki wa Libya kwenye ushangiliaji, wale jamaa wametuzidi. Yani wale jamaa wanashangilia kwa kasi, wale jamaa wanashangilia kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo sisi tumepewa tunzo kwa mambo mengi, tumepewa tunzo mpaka ya ustaarabu uwanjani. Wewe angalia ile mechi ya Jwaneng Galaxy na Simba kama unaikumbuka. Simba tumeshinda, tumewafunga Jwaneng Galaxy kwao nyumbani goli 2, tukaja hapa ndani ya dakika 45 tunaongoza goli 1, lakini dakika 45 za kipindi cha pili Jwaneng Galaxy wanachomoa magoli yote, wanatoka dakika 90 wao 3 sisi 1. Moja kwa moja wao wameenda kwenye hatua ya makundi, sisi tumetolewa. Laiti ingelikuwa sio uvumilivu wetu, laiti ingelikuwa sio amani yetu, laiti ingelikuwa sio viongozi wetu wa nchi kutuhubiria amani kila siku. Yani pale walikuwa wale wachezaji wa Jwaneng Galaxy asingetoka hata mmoja. Leo tungekuwa tumeandika historia mbaya ya Simba Sports Club kama tuliwapiga viongozi wa Jwaneng Galaxy, tuliwapiga mashabiki wa Jwaneng Galaxy, tuliwapiga wachezaji wa Jwaneng Galaxy, pengine wawili watatu wamepoteza dunia. Lakini kutokana na moyoni kwetu kujaa na upendo, kutokana na moyoni kwetu kujaa na amani, kutokana na viongozi wetu kutuhubiria amani, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa serikali, viongozi wetu wa kifamilia kutuhubiria amani. Hii amani tuliokuwa nayo Tanzania tunatakiwa tuitunze. Ndio maana tulisikitika, tukaumia ndani ya nafsi yetu, tukalia ndani ya moyo wetu, tukarudi majumbani na wao wakaondoka wakiwa salama. Lakini wao Al Ahli Tripoli tumekwenda kucheza nao nyumbani kwao, tumetoka nao draw bila bila, lakini wametusababishia vurugu. Kwa hiyo yote kwa yote, wanakuja katika jiji la Dar es Salaam, wanakuja katika nchi ya Tanzania. Kwanza tunawaambia tunaondosha hofu, waje kwa kujiamini, waje kwa amani zote. Sisi Simba Sports Club kama mashabiki, kama wapenzi wa Simba, hatutowafanyia fujo, hatutowafanyia vurugu, hatutomgusa mtu hata nywele. Yaani wale watapigwa na kipigo cha uwanjani, kama ni goli 3, goli 4, goli 5, ndicho kipigo ambacho watakacho kutana nacho. Lakini mchezaji wao hata nywele hatoguswa, kiongozi wao hata nywele hatoguswa, yaani shabiki wao hata nywele hatoguswa. Hata kama wana mashabiki 1000 wanataka kuja nao waje. Tanzania ina amani na Watanzania wote tumejaa amani katika vifua vyetu. Kwa hiyo yale ni madogo tu. Simba ishafanyiwa makubwa Misri, tushapigwa mpaka chupa, tushapigwa mpaka mawe, golini yuko Juma Kaseja, tumepigwa, tumepasuliwa wachezaji wetu, lakini hao wote walipokuja hapa Tanzania hakuna hata mmoja aliyepigwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wa Al Ahli Tripoli na viongozi wao wasihofu, waje Tanzania wakiwa na amani, wakiwa na hamasa kwenye timu yao, hatutowafanyia vurugu ya aina yoyote. Sisi mashabiki wa Simba Sports Club tunasema na tumeahidi tutakwenda uwanjani uwanja kuujaza, lakini kwenda kuujaza kwetu sisi ni kwenda kuangalia Simba wanavyocheza. Kuujaza uwanja kwetu sisi ni kwenda kuiangalia Simba inavyotupa furaha. Hatutofanya vurugu, hatutompiga mchezaji wala hatutompiga kiongozi.
Na Uchebe, mtaenda kushangilia kwa dakika 90 kama wale jamaa?
Ni kweli wametupa funzo. Sisi ndio kama hapo niliposema, Watanzania huwa tunajaza sana uwanja, Simba wanajaza sana viwanja, lakini kwenye ushangiliaji tuko nyuma. Ukiangalia wale jamaa mashabiki wao wa Al Ahli Tripoli, kusema kweli mimi ni mwasifu, wanashangilia na mpaka dakika ya 90 walikuwa bado wanashangilia. Lakini sisi kwenda kuujaza uwanja si tatizo. Sisi Watanzania huwa tunashangilia kwenye tukio, tukiona goli imefungwa, tukiona pengine mchezaji kapigwa chenga, tukiona pengine mchezaji kakosa goli, huwa ndio tunaposhangilia. Kwa hiyo tujifunze, yani kujifunza si dhambi. Mimi naambia mashabiki wa Simba tumepewa tunzo kuwa ni mashabiki bora. Sasa tunataka tuonyeshe ule Ile tunzo yetu kama CAF hawakukosea kutupa sisi tunzo. Tukienda siku ya Jumapili tukaushangilie uwanja, tuwashangilie wachezaji wetu, turukeruke kwenye viti, ikiwezekana tuwe tunashangilia kwa kuhamasishana, tunashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mpira ili tuwape hamasa wachezaji wetu. Mimi naamini kwa sababu tumeyaona mazuri na Simba huwa inapenda sana kuyaiga mazuri. Tumeyachukua mazuri ya mashabiki wao, yale mabaya tumewachia wenyewe. Kwa hiyo wametufundisha kwenye kushangilia. Tutaingia na skafu zetu, tutaingia na vitambaa vyetu kwenda kuishangilia Simba Sports Club, kwa sababu tuna imani nayo na tuna matumaini makubwa. Siku ya Jumapili tunaenda rasmi katika michuano ya shirikisho hatua ya makundi.
Yes, Uchebe, kwa kumalizia, tiketi zimeanza kuuzwa kwa wanasimba ambao wanasubiri hadi siku zitamatike ndio waanze kufuatilia tiketi. Unaambia nini?
Tiketi kweli imeanza kuuzwa na mimi mwenyewe hapa tiketi ninayo, shanunua hii. Umeona, mimi nawaambia tu hii nimenunua mzunguko kwa sababu sisi watu wa Karume Unstoppable huwa tunakwenda kushangilia.
Ya shilingi ngapi?
Kwa hiyo tunakwenda kuishangilia Simba Sports Club. Hii tiketi nimenunua tangu jana, lakini niwaambie tu wale ambao bado, nimeangalia mpaka saizi ni 75%, yani mzunguko, yani bado 25%. Tukiangalia leo ni siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, bado siku 4, na siku ya mchezo bado siku 5. Kwa hiyo yule ambaye hana tiketi aje tawini au sehemu za vituo akachukue tiketi yake. Uongozi wametufanyia shilingi 3,000 kwa sababu ya kutulipa sisi shukrani. Simba ya saizi kwenda kuiangalia mzunguko huwa tunafanya shilingi 10,000, lakini hii shilingi 3,000 wanaturudishia shukrani yetu, kwa sababu msimu huu ile slogan yetu ya Simba nguvu moja huwa tunaitumia vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwanza viongozi wa Simba. Yaani hii Simba hata kama ingesema shilingi 10,000 bado uwanja tungejaa. Lakini hii akanunue tiketi yake ili kuepusha usumbufu wa kuingia pale katika mageti ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini uwanja utajaa kwa sababu mashabiki wa Simba wana furaha na wanafurahika sana na kile kiwango tulichokiona. Kwa hiyo uwanja hauna shaka utajaa. Mimi naamini hilo kwa sababu Simba wametupa afya bora ya mpira. Tumeiangalia Simba Libya, hatukutamani, hatukutarajia yale yaliyotokea. Unajua, tuseme ule ukweli, kuna muda mtangazaji alikuwa anatangaza ile mechi, unaweza ukaona kama vile anatangaza timu ya taifa ya Libya pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sababu gani? Unajua mchezaji wa Libya akishika mpira wa Al Tripoli, mtangazaji anakwambia huyu msimu ulioisha anatoka Raja Casablanca. Yaani mchezaji mwingine anakwambia huyu anatoka Wydad Casablanca. Mwingine anakwambia huyu anatoka Pyramid. Huyu kacheza AFCON iliyoisha kashinda magoli 4. Kwa hiyo unaangalia kile kikosi cha Al Ahly Tripoli kimetawanyika katika nchi mbalimbali, na hapo ni wachezaji ambao wakubwa. Umeona? Lakini ninachompongeza mimi kocha wangu Fadlu Davids. Umeona? Yaani kile kikosi kimeanza na Watanzania watano. Umeona? Ameanza Abdulrazak Hamza, huku Shabalala na Kapombe pale namba 6 Yusuf Kagoma ambao ni mechi yake ilikuwa Kagoma Day, lakini pia Edwin Balua. Wachezaji watano wa Kitanzania. Hii inatuonyesha kuwa tuna wachezaji ambao wamefanya vizuri katika msimu huu. Hii inatuonyesha uwezo mkubwa wa wachezaji wetu ambao wale wa Kitanzania tuliokuwa nao pale. Ina maana ukiangalia mechi yetu siku ile tumeanza na wachezaji watano wa Kitanzania ndani ya dakika 45 za mwanzo. Kwa hiyo tunamwambia tu kocha wetu aendelee kuamini vijana wetu na vijana wetu wasiweze kumwangusha kocha. Yote kwa yote, Simba tunasema nguvu moja. Siku ya Jumapili tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa.
Yes, kabla sijafunga Uchebe, nataka kusikia Kigoma kidogo kwa ajili ya hamasa. Yaani nipigie ngoma kidogo mwana Simba asikie.
Mimi nitamwita mpigaji kwa sababu mpigaji, yani kila jambo lina
Hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo Uchebe. Nataka uguse tu kidogo tusikie.
Asante. Hicho ni kigoma cha Karume Unstoppable. Kina umoto. Kina umoto.